Yes, ni dirisha la usajili la msimu 2023 2024 likiwa limefunguliwa rasmi kabisa hii siku leo na kuweza kufungwa siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 7 2023, ndipo vilabu vyote vinalazimika kuwa vimekwisha kumaliza sakata lake la usajili na uhamisho wa wachezaji mbalimbali. Lakini tunaweza tukasema Simba Sports Club wameamua kutumia jicho la tatu kuweza kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na yale mashindano makubwa ya kimataifa. Sasa acha nikuibie siri ambayo imeweza kujiri hii siku ya leo. Tunaambiwa ya kwamba mtoto ameamua kurejea nyumbani kama ilivyokuwa kwa Clatous Chota Chama Triple C ambaye aliweza kuondoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kuelekea nchini Morocco kwenye klabu ya RS Berkane na baadaye kuamua kurejea tena ndani ya kikosi cha Simba. Ndicho kitu ambacho kimeweza kumtokea Luis Jose MIQUESSONE Chinga kutokea nchini Msumbiji ambaye aliweza kujiunga na Al Ahly misimu kadhaa iliyopita huku akicheza chini ya kiwango kwenye klabu hiyo. La kwa kifupi tunaweza tukasema soka la nchini Misri lilimkataa, lakini hatimaye Simba Sports Club wameamua kumrejesha tena mchezaji huyo kwenye viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Luis Jose MIQUESSONE ni mmoja ya wachezaji ambao wameweza kucheza kwenye kikosi cha Simba kwa mafanikio makubwa sana kwa miaka kadhaa kabla ya kutimka kuelekea nchini Misri na hivyo basi kuweza kurejea tena kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kupitia afisa habari wa Simba Ahmed Ali ameweza kuthibitisha taarifa hizo na kusema Luis Jose MIQUESSONE ameweza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya kumaliza dili la kuweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hakika huu unaweza ukawa ni usajili mkubwa, ni usajili wenye matumaini kwelikweli kwa wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club. Lakini pia Ahmed Ali ameweza kusema ya kwamba wataendelea kufanya sajili kubwa ili kuhakikisha wanabeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu mara baada ya kupoteza ubingwa huo msimu uliopita. Basi wana uhakika watafanya sajili kubwa na sajili nzuri ili kuhakikisha wanachukua tena ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuweza kufika mbali zaidi kwenye mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Bana, hili ndilo ambalo limeweza kujiri hii siku leo kutoka kwenye dawati letu la michezo pamoja na burudani. Nini maoni yako? Basi usisite kutuandikia hapo chini ya comment. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo utapata taarifa zetu zote za michezo na burudani kila siku masaa 24. Asante sana.